Anauliza, je, ni lini serikali itajenga kwa kiwango cha lami barabara ya kutoka Masasi kwenda Liwale kupitia Nachingwea? Jibu linajibiwa na Mhandisi Godfrey Kasekenya, naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, mradi wa ujenzi wa barabara ya Masasi Nachingwea hadi Liwale yenye urefu wa kilomita 175 ni miongoni mwa miradi iliyopangwa kutekelezwa kwa utaratibu wa EPC plus F. Kutokana na mabadiliko ya uchumi duniani, eneo linalohusu fedha limekuwa na changamoto ya upatikanaji wa fedha. Ili kuepuka kuchelewa zaidi kwa utekelezaji wa miradi hii, serikali imeanza kuangalia utaratibu mbadala ili mikataba iliyopo ifanyiwe mapitio yatakayowezesha miradi hii kujengwa kwa utaratibu wa kawaida wa design and build na ujenzi wake ufanyike kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Maimuna Pathan, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Kando ya barabara hizo, barabara hiyo ya kutoka Masasi kwenda kupita Nachingwea kwenda Liwale, kuna nyumba zimewekewa alama za X. Kuna X ya kijani na X nyekundu. Ni nini maana ya X hizo mbili? Swali la pili, kama kuna X moja inahitaji malipo, ni lini malipo hao wananchi watayapata? Kwa sababu barabara ile nyumba wamebomolewa miaka mingi, zaidi ya miaka 10. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna alama za aina mbili kwenye miradi mingi ambayo tunatekeleza. Mheshimiwa Spika, X ya kijani manake ni kwamba huyu mtu ambaye ataathirika na ujenzi utakaofuata anastahili kulipwa fidia kwa sababu ama barabara imemfuata ama yuko kwenye maeneo ambayo hakuifuata barabara na kwa hiyo anastahili kulipwa. Na kama amewekewa X nyekundu manake yuko kwenye hifadhi ya barabara na kwa hiyo sheria inamtaka aondoe hiyo nyumba na hastahili malipo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Kuna swali lingine la Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika,
Asante sana. Mheshimiwa Maimuna Pathan.
Samahani Mheshimiwa Spika, nimejibiwa swali moja, swali la pili sijajibiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, umejibu yote mawili au umejibu moja?
Mheshimiwa Spika aliuliza maana ya alama mbili, lakini pia alisema nyumba zimebomolewa. Nimekumbuka nyumba zimebomolewa muda mrefu.
Ndio.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako, kama nyumba sisi kama kuna alama za kijani hatuna utaratibu wa kubomoa nyumba mpaka tuwe tumemlipa. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge.
Ngoja, ngoja, ngoja. La kwanza aliuliza zile alama zina maana gani?
Ndiyo Mheshimiwa.
La pili kwamba hizo wale waliowekewa alama wakabomolewa, nadhani kuna hoja ya fidia, kama wanafidia wanalipwa lini?
Naam.
Sasa ndio maana nimekuuliza umejibu maswali yote mawili au umejibu moja?
Mheshimiwa Spika, lile la wanalipwa lini kwa kweli ni kweli sijalijibu.
Aya, basi mjibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza serikali kama mtu analipwa hatubomoi nyumba kabla hatujamlipa. Na kama hilo limetokea nimuombe Mheshimiwa mbunge tuweze kuonana kama kuna watu wamebomolewa lakini hawajalipwa. Ninachofahamu watakuwa wamewekewa alama X ya kijani lakini serikali bado haijapelekea fedha, na nimhakikishie kabla ya mradi kuanza tutawapelekea fedha na hatutabomoa kabla ya kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum, anauliza, je, lini serikali ina mpango gani wa kukarabati barabara ya Kongowe hadi Mji Mwema?
Barabara ya Korogwe Mji Mwema hadi Kivukoni yenye urefu wa kilomita 25.01, hasa yale yaliyoharibika sana katika kipindi cha mvua. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2024/25 Serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukarabati wa maeneo yote yaliyoharibika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa barabara hiyo ni ya muda mrefu sana na ukarabati unaofanyika wa vipande vipande umesababisha barabara hiyo kuwa mbovu zaidi. Je, serikali haioni haja sasa ya kujenga upya barabara hiyo ya kipande cha kutoka Kongowe mpaka Mji Mwema? Swali la pili, changamoto ya barabara pia inaikumba katika jiji la Ilala kipande cha kutoka Mvutwi kwenda Dondwe Magereza mpaka Kiwamwi mkoa wa Pwani. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kukamilisha barabara hiyo ili kuwasaidia wananchi wa jimbo la Ukonga wanaotoka Mvuti waweze kufika Dondwe pamoja na wanafunzi wa shule za sekondari?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara ya Kongowe Mji Mwema ni barabara ya muda mrefu na imechoka, lakini kwa sasa wakati tunatafuta fedha, moja ni kuifanyia usanifu na kuipanua barabara kwa sababu imekuwa ni barabara ambayo sasa pia imekuwa na trafiki kubwa kwa maana ya magari mengi. Kwa hiyo tunafanyia usanifu ili kuipanua, lakini wakati tunatafuta fedha hiyo sasa hivi lazima tuhakikishe kwamba magari yanapita, kwa hiyo kuifanyia hayo matengenezo ya kawaida ambayo ni ya lami. Na kuhusu barabara ya Mvuti Dondwe, Mheshimiwa Spika, nataka tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sisi Wizara ya Ujenzi na hasa TANROADS, tukitoka Chanika hadi Mvuti, barabara yetu hasa ambayo tunahudumia ni ile inayoenda Mbagala, na kuanzia Mvuti kwenda Dondwe kwenda huko Magereza inahudumiwa na wenzetu wa TAMISEMI. Kwa hiyo na hakika tutawasiliana nao ili waweze kuona namna ya kuiboresha ikiwa na pamoja na pengine kuweka katika mipango ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Rita Enespher Kabati anauliza, je, lini serikali itahamisha gereza la Kihesa Mgagao ili kubadili matumizi kama ilivyo maeneo mengine yaliyokuwa makambi ya wakimbizi? Swali linajibiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Daniel Sillo.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Jeshi la Magereza itaanza kuchukua hatua za awali zikiwemo kupima upya eneo la magereza kwa kutenganisha eneo kwa ajili ya shule ya sekondari na gereza Mgagao, ambao majengo yanayotumika kama gereza yatabaki kutumika kama shule ya sekondari na gereza itajengwa katika sehemu nyingine itakayotengwa. Aidha, serikali itatenga fedha baada ya kumaliza kupima kwa ajili ya ujenzi wa gereza Mgagao ili kupisha majengo yaliyokuwa makambi ya wakimbizi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri sana kwa swali letu hili la leo. Je, ni kwa nini sasa ilo eneo serikali isikabidhi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii ili kiwe chanzo kizuri sana cha mapato na kuleta tija kwa wananchi wa eneo hilo ambalo mara nyingi sana hata barabara zao hazipitiki wakati wa mvua? Swali langu la pili, je, Mheshimiwa Waziri utakuwa tayari sasa kuambatana na mimi twende mpaka Kilolo ili twende katika ile eneo la kambi hiyo ili ukajionee uhalisia wa maombi yangu ambayo yamekuwa ya muda mrefu ili wananchi waweze kupata moja, upatie kwa majibu mazuri ambayo umewapatia siku ya leo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza, mpango kwa sasa wa serikali ni kuhakikisha ni kupima eneo hili na kutenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule pamoja na kujenga gereza la Mgagao. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ameleta mapendekezo na sisi kama serikali tunachukua tukachakae tuone kama eneo hili litafaa kwa eneo ambalo kwa ajili ya kuhamia kwenye wizara nyingine. Kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Spika, kwenda eneo hilo alilotaja, mimi niko tayari baada ya bunge tuongozana naye kwenda kwenye eneo hilo na kuliangalia. Asante.
Mheshimiwa Juma Othman Hija, mbunge wa Tumbatu, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Juma Othman Hija anauliza, je, serikali ina mikakati gani ya kudhibiti wimbi la wahamiaji haramu katika mipaka ya nchi yetu?